Kama dawa. Leo nimekuja kwenye chimbo la mazoezi ya show ya tarehe 10 ya mwezi wa 7 2026 ambayo inatarajiwa kufanyika pale Mlimani City, na tayari nimekutana na mmoja kati ya manguli wa mziki wa Bongo Flava na Hip Hop hapa Bongo Tanzania. Mwamba anaitwa DOMOKAYA. Bwana ni aje?
Yeah, kama kawa na naki pabanjo moja verse tatu piga kodi mbili na chie moja digala vaku. Eh baba.
Bwana ni mmoja kati ya mwamba kabisa. Unakumbuka kwamba joint yao ilikuwa inaunga na yeye na marehemu kwa namna moja au nyingine Mandojo ametangulia mbele ya haki, tunamwombea Mwenyezi Mungu aendelee kupumzika mahala pema peponi. Sasa umebaki peke yako, harakati zikoje?
As long as kwamba bado tunapumua, tuna uhai, mimi naamini bado nafanya kitu ambacho nakifanya kila siku. Ingawa sio kwa spidi ile, lakini naamini nafanya kwa spidi ambayo kanijalia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo bado nafanya, nalisongesha.
Mlianza kufahamika wewe na marehemu Mandojo mkiwa Arusha, lakini kati ya watu ambao walivutiwa sana na kipaji chenu ni mwanamuziki Juma Nature, lakini pia producer P-Funk Majani. Ilikuwaje kutoka Arusha kuja Dar es Salaam kuja kwa ajili ya kuanza mziki rasmi?
Kama ambavyo story tumekuwa tukisema siku zote ni kwamba tulipata bahati ya kukutana na P-Funk wakati wamekuja kuzindua album ya Juma Nature ya Ugali Arusha, na sisi tulienda pale, akatuambia tufuate hotelini, tukaibuka hoteli the next day, na tulipata bahati ya kumsikilizisha tulichonacho baada ya kuenda kwenye chumba cha Juma Nature pale hoteli. Kwa hiyo tulikaa na Juma Nature akatupigisha pigisha story. Unajua alikuwa ni mtu ambaye alikuwa so friendly, hakuwa hakutudharau kwamba sisi hatufahamiki, yeye ni star mkubwa. Alituchukulia kama wadogo zake, na P-Funk alivyokuja ndio tulipata nafasi ya kumsikilizisha, akatualika sasa nitawaita Dar mje mfanye ngoma, baada ya kusikia ule muziki ambao tumemsikilizisha pale. So kilichofuata tulikuja Dar baada ya kupigiwa simu kama kuna wimbo wa Niaje unaosikia akasemaga imepigwa simu twende Alhamisi. Kwa hiyo tulipigiwa simu tuibuke Alhamis pale studio. Kwa hiyo tukaja Jumatano, Alhamis tukamkia pale Bongo Records. Lakini hatukufanikiwa kurekodi siku hiyo kwa sababu unaweza kusema alisema kompyuta ilikuwa ina matatizo. Kwa hiyo bana njoeni the next day. Kwa hiyo Alhamis pia yenyewe tulivyoibuka hatukufanikiwa kurekodi, tukajikataa. Na baada ya hapo ndo kama na story ambazo ulikuwa ukizisikia ni kwamba tulivyorudi siku hiyo Vingunguti hapo kwa baba mdogo Kiki, watu wakapiga jinzi nini, ambayo kesho yake tukaamka tukawa tuna ndala badala ya kuwa shkopa kama mwanzo. Yeah.
Noma sana. Siku ambayo mlipata bahati sasa ya kurekodi kwa P-Funk Majani, kwanza mlivyokuwa mmefika pale, kwa sababu producer Majani alikuwa anafahamika kwamba ni producer fulani mbabe nini, lakini unyamwezi ni mwingi sana. Kwenu ilikuwaje? Na nyinyi mlikuwa bado hamna majina,
Sasa tunajua sisi wa Mandavaku, alafu sisi tulikuwa tunaamini kwenye muziki wetu tunatanguliza mbele banjo na voko zetu na uwezo wetu. Kwa hiyo imekuwa rahisi kwa sababu alichokipendea kwetu sio chochote zaidi ya music, na ndio kitu tulichokuwa tumekitanguliza mbele. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kufanya naye kazi kwa sababu nadhani alikuwa anaangalia pia kipaji, kwa sababu watu walikuwa ni wengi wanafanya sanaa, lakini kwa uwezo ambao tulikuwa tunafanya sisi, nadhani aliona ni kitu tofauti na alitamani kufanya kitu kikubwa kupitia. Yes.
taifa linaanza kuwajua. Ngoma ya kwanza Nikupe, nayo ilikuwaje?
Nikupe ilivyotoka, sisi tulikuwa tuko Arusha, tunaendelea na mitikasi yetu kama kawaida. Yani kama mimi nikitoka shule naende ghetto kwa mwanangu marehemu Mandojo, tupiga piga mabanjo nirudi zangu home. Yani kama hakijatokea kitu, sababu tulikuwa hatujui kama wimbo umetoka. Kwa hiyo da huku wimbo ulikuwa unafahamika Arusha, tulikuwa hatujui kama umetoka mpaka walivyokuja tena kwenye show ambayo tukaenda tena hotelini kama kawaida, ndo tukapata kujua kama wimbo wetu huku umeshakuwa mkubwa. Lakini hapo tayari wameshakuja mara ya pili wakina Nature, sema ndo hapa wale washikaji. Sisi tumewaibukia mastars, unajua wanaona da noma, watoto nyimbo yao inakimbiza, nyimbo yenu inakimbiza sana Bongo. Then from there tukaamua kufanya sasa kwamba inabidi tu ili tupate nafasi au tupate chochote kitu kupitia kipawa chetu hiki au wimbo wetu, lazima tuende pale Dar, ndo sehemu ya biashara. Kwa hiyo ndo tulipolazimika kumove kutoka Arusha kuja Dar na kuanza safari yetu.
Mlichukua muda gani kuachia Jiwe la Pili? Kwa sababu katika albamu yenu mastaa watatu kutoka Tanzania, kuna Lady Jaydee, kuna Inspector Harun, kuna Juma Nature. Tuanze kuizungumzia ni aje, ilikujaje mpaka nyinyi mkaja kufanya na Juma Kasim Nature?
Unajua wakati tumetoka Arusha sisi tuko tayari albamu yetu tumeshaiandaa. Mashairi yote kuanzia wimbo wa kwanza mpaka wimbo wa nane ambao nyimbo ambayo tuliweka kwenye album. Dingi zile zote zilikuwa nyimbo tushaziandika, tunazifanya mazoezi sana sana sana. Kwa mpaka by the time tunaamua kuja kurekodi au kutafuta nafasi ya kurekodi, tayari tulikuwa tuna mashairi ya kila kitu. Hatukuwahi kujua tutafanya na nani mpaka tulipofika hapa. Na tunashukuru ni kwamba most of them walikuwa wanatamani pia kufanya na sisi sababu walipenda staili ya muziki ambayo tulikuwa tunakuja nayo. Kwa hiyo ili kuturahisishia sisi tukiomba, hawakuwa wagumu kutubariki au kutusaidia kufanya kitu kwenye ngoma zetu, kwa sababu pia nadhani walivutiwa na staili ya muziki ambayo tumekuja nayo.
Noma sana. Nimeona jinsi ambavyo ulikuwa ukifungua sauti na ukielekeza kile ambacho unakitaka.
Yes. Na kama tunatumia na uzoefu pia, na mimi kama unavyojua kwenye live performance mimi ni mzoefu pia, kwa hiyo najaribu kutengeneza teamwork yangu pale nipate exactly the sound ambayo na Mandavaku wangu tulikuwa tunaifanya.
Watu wajipange kiasi gani kuishuhudia show ya DOMOKAYA kwenye stage akiwa kama DOMOKAYA peke yake, kwa sababu tulikuwa tumewazoea tukiwaona mkiwa wawili. Siku hiyo itakuwa uko peke yako, na ni kitu gani ambacho watu wakitegemea kutoka kwako?
Mimi nadhani sina cha kuprove so far, najua kinajulikana ambacho nakifanya na uwezo wangu watu wanaufahamu. So all I can say is that I will do my best kutowaangusha washabiki zangu au watu wanaopenda muziki wa Mandavaku kwa maana ya live performance ndio uwanja wetu wa nyumbani. Kwa hiyo naamini nitakuwa kwenye ubora wa kutosha. Nimeshaanza mazoezi. Mimi ndo it's my first time kwa leo hapa kwenye rehearsal. So naamini siku zinavyozidi kwenda nitazidi kufungua sauti na naamini nitafanya kwenye ubora wangu kabisa ule ambao unafahamika.
Ukiachana tu na msiba wa marehemu Mandojo ambao ulikuumiza sana, kwa sababu ni mshikaji wako ambao ametoka nao mbali sana, na Mwenyezi Mungu aendelee kuipumzisha roho yake mara pema peponi. Ni tukio gani ambalo lishawahi kukuumiza kwenye muziki?
Ni mengi. Unajua walotangulia mbele za haki sio rafiki yangu tu Mandojo, na marafiki yangu, marafiki zetu wengi wakina Mangwea, Mungu aendelee kuwapumzisha kwa amani. Wakina Maze B ni watu ambao tumekaa nao, wametupokea kwenye game wakati tunakuja kutoka Arusha. Watu wengi kiukweli, na natamani leo hii wangekuwepo kwenye jukwaa kubwa kama hili, kwa sababu nao walistahili kuwa sehemu ya hili jukwaa. Kwa hiyo kuumizwa, nadhani naweza kusema hatuwezi kuzoea maumivu haya, kwa sababu kila siku tunaumizwa bado na marafiki zetu wanavyoendelea kutotoka. Tunatamani tuendelee kushiriki nao sehemu kama ya jukwaa kama hili. Mimi binafsi natamani Mandojo angekuwa hai, kwa sababu naamini mmoja sio sawa na wawili. So ukiacha kuumizwa tu na Mandojo, ni maumivu mengi tunapitia as an artist, kwa maana ya ups and down. Sometimes unaweza ukapata kutopata ile heshima yako unayostahili kwa sababu tu labda kwa muda huo uko kwenye peak. Sio tu mimi, nadhani maartist wengi wanapitia hizo changamoto, lakini it is on how you can overcome it and ku get back up tena again na kuonyesha ulichonacho once again. Nadhani hilo ndo kubwa, sio zile ambazo tunapitia maumivu au changamoto. It's how you gonna overcome it na jinsi gani ya kufanya comeback.
Nini maana halisi ya jina lako DOMOKAYA?
Hilo ni neno la Kiswahili ambalo niliwahi mimi kulisikia nikiwa form 2, na teacher wa Kiswahili aliniambia hilo ni maana yake ni mtu anaongea sana. Lakini mimi niliamini naongea sana kwenye mashairi, na ndio maana unasikia wimbo kama Dingi verse dakika 5, maneno yalijirudii, ni neno juu ya neno. So niliamini mimi naweza nikatumia hiyo kwa maana yangu ya naandika sana, naongea sana kwenye lyrics. So I use that word kama, lakini ni neno la Kiswahili DOMOKAYA.
Ushawahi kukutana na maswali ya namna hiyo, kwa maana ya watu kujua kwamba wewe labda unaongea sana kwa sababu ya jina lako?
Mimi lakini kwa kawaida nikiwa watu ambao naongea, naweza kusema naongea ni watu ambao wamenizoea tu.
Mtu ambaye hajanizoea hawezi kunikuta mimi napiga story. Sasa atajua huyu jamaa aongei kwanza buyu kali. Kwa hiyo kwenye kuongea sana kuna baki kwenye lyrics tu. Lakini tunapokuja swala la mtaani huwezi kunikuta mimi na bonga bonga kiboya hivyo.
Ukimwongelea Madee, unamwongelea kwenye engo gani? Kwako wewe Madee ni mtu wa namna gani?
Madee namuongelea kama msanii mkubwa, msanii mzuri ambaye kafanya mengi kwenye sanaa au kwenye industry soko ya Bongo Flava. Kasaidia pia wengi na naweza kusema tu amefanya mambo makubwa na ana mchango mkubwa hata hii miaka 30 ya Bongo Flava. Mtu ambaye alinipigia simu wa kwanza ni Madee. Madee anacheza part kubwa nadhani kwenye hili pia. So naweza kusema ni mtu mzuri kwa sababu kama ameweza kunikumbuka, na najua watu wengi wangetamani kuwepo hii nafasi hapa ambao pengine hawaja kwa namna moja au nyingine hawatopata kushiriki au hawajaitwa. Kwa hiyo Madee ni mtu mzuri kwa upande wangu kwa sababu ameniconnect napata riziki.
Ni kitu gani mashabiki hawakijui kwenye nyimbo zenu? Kuna wimbo ambao mmeyaimba maisha yenu kabisa ambayo yashawahi kuwatokea mtaa?
Most of the lyrics ambazo nachora ni maisha ambayo tunakutana nayo kila siku, na sio tu yanikute mimi, yanaweza ikamkuta Gabi, lakini mimi nikavaa kiatu cha Gabi kujaribu kuangalia Gabi kile kitu kinamgusa kwa namna ipi, Gabi anaendo vipi ikimtokea jambo kama hili. Kwa mfano wimbo kama wa Nizikwe Hai, nasema nilienda bichi na washikaji, mara nikamwona demu wangu. Nilipomfuata demu wangu, nia ni kwenda kumsurprise like, huyu anafanya nini hapa? Nasogea nataka kumkumbatia, nimsurprise, nimgeuze hivi. Ametokea mshikaji mwingine akamchukua, kaanza kumpiga mabusu. Mimi kwa mimi nasema kwa nafasi hiyo nitafanya maamuzi gani? Mimi nasema hapa nageuka naondoka. Lakini nakuachia mtihani wewe. Je, wewe ikikutokea utafanya maamuzi gani? Demu wako huyu hapo, unataka kumsurprise, mara unakuwa surprised kwa sababu mtu mwingine anaenda anamkumbatia. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ukiimba automatic kuna watu wengine iliwahi kuwatokea. Kwa sababu mimi naishi mazingira ya Kitanzania, mazingira ya Kiafrika, na haya mambo ninayoyaimba ni experience ambazo wanazipitia wa Tanzania au wa Afrika. Kwa hiyo most of the time tunaandika half of the story inakuwa ina reality, half of the story unaongezea usanii. Kwa mfano wimbo wa Dingi, mimi baba yangu hajawahi kutoboa sufuria na msumari, wala hajawahi sijui kumwaga razi sebleni akaangusha taulo wageni ikabidi kuaga, hapana. Ila story inavyoanza inakuwa ina ukweli ya maisha yangu, alafu mbele inageuka naongeza sasa usanii, unaanza kuleta sasa chumvi kwa sababu verse ni ndefu, watu wasichoke kusikiliza. Kwa hiyo unaanza kuongeza nyama sasa usanii, ndio wimbo unaonekana bora.
Domokaya ni baba wa watoto wangapi na wake wangapi?
Mimi nina mtoto mmoja na nina girlfriend.
Kwa nini hujaoa?
Nadhani kila kitu kina muda wake. Kama Mungu hajabariki kwa muda ambao wewe ulitaka mimi niwe nimeoa, basi Mungu atanibariki kwa muda ambao yeye anataka mimi nioe. Kwa hiyo hamna shida. Hakuna haraka kwenye swala la kuoa. Ni bora uchelewe lakini upate mtu ambaye mtawezana kuliko ukakurupuka ukawahi ili kwa kuonyesha watu nimeoa, mimi ni mkubwa nimeoa, alafu matokeo yake yakakushinda, sio?
Nataka nione sauti, uwezo wako. Nataka nisikie chorus ya Nikupe, nataka nisikie chorus ya Wanoknoku, nataka nisikie chorus ya Dingi. Mfululizo chorus tu.
Baba mbona ukanikimbia? Hey, hey, hey. Maisha magumu ndo yalochochea. Hey, hey, hey. Na kukumbukana. Hey baba, tuanze tu. Baba mbona ukanikimbia? Hey, hey, hey. Maisha magumu ndo yalochochea. Hey, hey, hey. Na kukumbukana na kulilia ya, ya. Hey, hey, hey. Ni kweli ngependa we kunirudia.
Ni aje hatupatani na msela ana hasira, anga zangu anga wana finilila, anga zangu anga wana finilila. Ni aje hatupatani msela ana hasira, anga zangu anga wana finilila, anga zangu anga wana finilila. Na nyingine wanafiki nafiki watu wakupakazia, yasowahusu wao kuingilia, maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Wanaoknok watu wa kusingizia, mademu wa watu washikaji wanaolukia, kumbe ni waongo wao wenyewe ndo wanaowatokea. Ye baba, ujambo nalembisha alafu
Uliona nini kwa Lady Jaydee mkasema lazima akae kwenye ngoma hii ya Wanoknok?
Lady Jaydee ni mwanamuziki mzuri, mwanamuziki mkubwa na amefanya makubwa kabla mimi sijaanza hata game, so ni mwanamuziki wa kuadmire na naweza kusema ametuinspire wengi kufanya sanaa. Kwa hiyo kwanza mimi nasema nilibahatika kufanya kazi na Lady Jaydee au kuwa karibu na Lady Jaydee. Ni kitu cha bahati na kitu cha kipekee ambao watu wengi wanatamani na hawajapata. Lakini Jide kwa nafasi ambayo alicheza kwenye Wanoknok ilitokea kwa sababu alikuwa ni sehemu ya management. Kwa sababu tulikuwa sisi tuko chini ya lebo ya Jag ambayo ilikuwa ni marehemu Brother Gardner na Lady Jaydee. Na muda mwingi tulikuwa tukirekodi album au nyimbo za album, alikuwa yuko studio pamoja na sisi. Ni mtu ambaye tuko naye most of the time. Kwa hiyo ilikuwa rahisi sisi kumuomba atushike mkono kwa muda ule, kwa sababu tulichokifanya pale tuliamini angeongeza naye sauti lazima ingeleta utofauti mkubwa kwa ukubwa wake na nafasi yake na uwezo wake, na alichokifanya kilikwenda kikawa hivyo ambavyo sisi tulikuwa tunatarajia.
Jide ni mtu wa namna gani unapotaka kuzungumza naye kuhusiana na masuala ya kazi?
Jide kanyoka kwenye kazi, sio mtu anapenda longolongo, sio tu kwenye kazi, kwenye maisha kwa ujumla. Ukopo mtu wewe ni miayusho, huwezi kuwa mchizi wake Lady Jaydee. Lady Jaydee anakaa na watu ambao wako wamenyoka, wako conscious, sio miayusho. Sio tu kwenye kazi, kwa ujumla maisha yake ninavyomfahamu mimi binafsi. So hayo mengine wewe mwenyewe unaweza ukajiongezea tu.
Tuambie wewe binafsi sasa kuelekea tarehe 7, chochote unataka kusema, sema na Watanzania.
Mimi binafsi nimeanza kujipanga na au nasema nimeanza kujiandaa kwa maandalizi ya show hiyo ya tarehe 10. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, naamini mazoezi ninayofanya na hii this is my first rehearsal. Kwa hiyo naamini baada ya muda nitakuwa niko kwenye level ambayo watu wasingependa kukosa kuiona show yangu ya tarehe 10 pale Mlimani City. So naamini nitakwenda kufanya bonge moja la show. Kidigala, wanasema show la Kidigala kabisa, riff. Na kipa banjo moja verse 3 piga kodi 2 na che moja. Nilikuwa sijaelewa kitu kimoja, Gabi. Unavyoniambia niimbe, alafu mimi nasikia Chila anaimba huku, beat zinapigwa kwangu. Wewe kule unaweza kuwa unanisikia fresh. Mimi nashindwa kuimba vizuri kwa sababu sijisikii. Sasa naona huyu ananichanganya mtoto Gabi, mtoto Gabi vipi?
Bana, ni DOMOKAYA, mmoja kati ya wakali wa Bongo Flava ambao tumebarikiwa kuwa nao kwenye taifa letu la Tanzania. Ni kipaji halisi kabisa kutoka mtaani mpaka anafanya muziki wake na taifa linamtambua. Mimi nasema tarehe 10 mwezi wa 7 2026 kuna kitu cha kwenda kukitazama tena, kwa maana ya kwamba inawezekana tukawachukulia poa wanamuziki ambao wamechonga barabara, lakini niwaambie, niwahakikishie kwamba jamaa wana vitu sana. Mimi niko mazoezini hapa na nawasikia kile wanachokifanya. Jamaa wana sauti, wana uwezo na wananata kinoma noma na beat, lakini wamepania kuifanya show hii kwa ukubwa sana. Mimi naitwa Gabi Mtanzania, nyuma ya kamera Zakaria Master Gamondi. Tulikuwa na DOMOKAYA.
Wenye kutamba wima wamezaliwa wanasema kankamulia maji ya machungwa na kiu.
Nice day. Koma.
Koma.
Kuna sauti nyingi, lakini si zote zinasikika. Lakini kuna sehemu moja ambapo kila sauti ina thamani.
Hapo ndipo ilipo Global TV, sauti ya wanyonge, mtetezi wa wasio na pa kusemea.
Global TV ni YouTube channel inayopendwa na watu wengi. Una biashara? Chagua platform yenye watu halisi.
Tangaza kupitia Global TV. Next level.
Chukua hatua sasa.